KPA sasa wameunga mkono mradi wa naibu wa rais Rigathi Gachagua wa kuhakikisha kuwa vituo vya kuuza dawa na kupeana matibabu ni sahihi kisheria. Haya yanajiri baada ya famasia kadhaa kugunduliwa kuwa bandia. Wakiongozwa na mwenyekiti wa tume hiyo Eric Seda pamoja na katibu mkuu Eric Gichane, wanafamasia hao wamesema kuwa watafanya kazi na mamlaka husika ili kuhakikisha usalama wa afya kwa Wakenya. Wameongeza kuwa watazindua mradi wa kutambulisha wanafamasia haramu kwa kutumia alama ya msalaba wa samawati kuashiria kuwa famasia hizo si halali.
We support the DP's orders, but with caution, because we've seen excesses from the police, the Interior Department. Pharmacy is a highly regulated profession and a very noble profession, and therefore we wouldn't like to see policemen, the chief, going to legally registered premises where we see patients, we counsel patients, and they ask questions, most of which they don't understand.
The database of our members, and we also know the Pharmacy and Poisons Board has the database of all licensed premises, all licensed pharmacy practitioners, that is licensed pharmaceutical technologists and licensed pharmacists. So in branding the pharmacies for members of Kenya Pharmaceutical Association, we have the database. We know these are our members. We also are able to check that these members are licensed to practice, and they are also in their premises are also licensed.
Wahudumu wa kituo kikuu